Kwanza nashukuru Mungu kabisa. Mimi ni Amri Saidi, mwalimu wa Mbeya City. Kwetu sisi kwa Mbeya City kwa sasa hivi ndio tunaanza. Yaani kwa unavyoona leo tuna siku moja au mbili ndio tunakusanyana, lakini nashukuru Mungu wachezaji wangu wameshaanza kufika wote, lakini baadhi ya wachezaji bado hawajaingia mpaka muda huu hivi tunavyozungumza. Bado hawajafika, lakini tunaendelea vizuri na maandalizi. Tumeanza maandalizi na wale vijana ambao wapo, na nilikuwa nimeongezea nguvu kwa kuchukua vijana wengine wa under 20 ambao wapo toka mwaka jana. Kwa hiyo wameingia kwenye kikosi changu, kwa hiyo tunaendelea vizuri. Nafikiri mikakati na mipango yetu ni kuona tunaanza ligi vizuri. Tuna mchezo miwili Dar es Salaam, michezo ambayo kama unavyojua kwenye ligi hakuna mchezo rahisi, kila mchezo ni mgumu na kila timu sasa hivi iko kwenye maandalizi, na sisi tunaendelea na maandalizi yetu vizuri, na nafikiri kabla ya kwenda kwenye mchezo wetu wa kwanza huu wa KMC, kwa sababu muda hauko rafiki, nataka nitafute timu ambazo zinaweza kidogo zikani challenge vizuri kwenye maandalizi yangu, kwa sababu muda utoshi, at least nipate hata mechi za kirafiki. Kwa hiyo naangalia ni timu gani za kucheza nazo ambazo kidogo ziko katika program nzuri nazo zinajiendeleza vizuri katika program zao, ili tuweze kupata na kujifunza na kuona kitu gani cha kuongezea na sehemu gani ya kurekebisha. Pamoja na kwamba muda sio rafiki, lakini inatubidi lazima tuhakikishe kwamba tunaboresha mipango mizima ya kiuchezaji upande wetu sisi kama Mbeya City na kama mimi mwalimu pamoja na benchi langu. Nafikiri hilo tunalizingatia sana. Hapo maboresho ambayo yalikuwa yanahitajika kufanyika na yamefanyika kwa bahati 70% tumefanyikisha, lakini kuna asilimia chache tumekosa kwa sababu kuna wachezaji ambao wengine tulikuwa tunawahitaji, niliwaweka kwenye program zangu wameshindikana kupatikana. Goalkeeper alikuwepo mmoja tulimkosa, tukakosa mchezaji mwingine tena striker, lakini pia tumekosa na defenders ambao wao ndio walikuwa kwenye mipango, lakini nafikiri tumejaribu kutafuta watu ambao wengine wamejaribu kuziba hizo nafasi kuona tunakwenda nao sambamba, lakini mipango ya kuboresha kidogo tumeongezea wachezaji wasiopungua kama 7 hadi 8. Kusema kweli hatukutaka kukibomoa kabisa kikosi chetu. Ni kweli kuna wachezaji ambao wametoka na walikuwa ni first 11, mfano Kalambo pamoja na goalkeeper Kalambo pamoja na striker mshambuliaji Peter Mapunda, au na wachezaji ambao walikuwa waandamizi kwenye klabu ya Mbeya City na wachezaji wa muda mrefu sana kama wanavyojua, lakini sasa wamekisha jipanga kuondoka Mbeya City kubadilisha maisha sehemu nyingine, kwa sababu nafahamu kipindi hiki ni kipindi cha wachezaji wao kufanya mavuno kwenye usajili. Kwa hiyo inawezekana huko walikokwenda wamepata dau kubwa na wameamua kubadilisha hali na mazingira, hali ya hewa na mazingira tu ya kuishi. Kwa hiyo mimi nimeanza na vijana wengine, pamoja na kwamba muda hautoshi, lakini najaribu kuhakikisha kwamba naumiza kichwa ili kuona kwamba wachezaji wangu wanaanza wanakopi kuingia kwenye hii michezo kabla haijafika michezo mingi, kusudi tuweze kupata matokeo na kuweza kubaki katika nafasi nzuri kuliko kupoteza michezo yetu kwa sababu ya wachezaji kuchelewa. Lakini najaribu kuumiza kichwa pamoja na wenzangu kuhakikisha kwamba tunakaa katika hali yetu ya kawaida kimchezo. Mimi nasema washabiki na wapenzi wa Mbeya City wa support timu yao, wajitokeze kwa wingi, kwa sababu sisi kama sisi, mimi na wachezaji wangu nafikiri tutahakikisha tunapambana na tunapigana kuhakikisha kwamba timu yetu ya Mbeya City inakaa imara. Kwa hiyo kubwa zaidi, support kubwa kutoka kwa wapenzi na washabiki wa Mbeya City wajitokeze kwa wingi, kwa sababu katika mkoa wetu wa Mbeya sasa hivi timu ziko mbili tatu, lakini moja kama unavyoona imehamia. Sisi Mbeya City tunatoa burudani kwa wapenzi wetu na washabiki wetu pamoja na EF ambao wako nje ya mji, lakini nao nafikiri wanautumia uwanja huu. Kwa hiyo wapenzi wetu wasikate tamaa, wajitokeze kwa wingi kusupport timu yao, kwa sababu ndio mwanzo tunaanza ligi.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuonyesha salama tukiwa wenye afya, wachezaji wote kwa pamoja kwa ujumla, benchi la ufundi, viongozi, kila mmoja nadhani kila mmoja alishaona msimu ulioisha tulikuwa kwenye wakati mgumu sana. Lakini nadhani kipindi hiki hapa cha 2020 2021 wamefanyia marekebisho makubwa sana ambayo yanaweza kutupa mwanga mkubwa sana mbeleni kwenye hizi mechi tunazoanza kuzianza tarehe 7. Kweli kabisa mechi ya mwisho ilikuwa tulishafunga KMC goli 3. Nadhani mechi hii inayofuata ligi haiwezi kuwa nyepesi, kwa mechi itakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu watakuwa na wenyewe watakuwa wanataka matokeo ili kujikwamua, kwa sababu na wenyewe kipindi cha mwaka jana msimu ulioisha walikuwa na wenyewe kuna kipindi kigumu. Kwa hiyo na wenyewe wanataka wapate mapointi mapema kabisa kabla ligi haijaendelea. Naomba tu mashabiki wawe pamoja na sisi, wana Mbeya wote wawe pamoja na sisi kiujumla, tushikamane tuwe kitu kimoja ili tufanikishe malengo yetu, kwa sababu Mbeya sasa bado timu ipo inaendelea kuwepo na tutafanikisha inshallah, Mungu atajalia.